Hata kumuona kama nauli yana masala masala kama nauli yana yule ndio wa kwanza ndugu yangu kuondoka, anatuumiza sisi mitaani tunaitwa utopolo. Si wa kutoa utopolo ndugu yangu, sisi wa kutoa utopolo, hatuna raha mitaani sisi, hatuna raha mitaani, lakini wale mabwana tumewaoa tarehe 8, angalau hatuna raha, lakini tarehe 8 tumewaoa, tunashukuru Mungu. Sasa hizi mtoto wetu ana miaka mingapi?
Sita.
6. Na mtoto wetu ana miaka 6 sasa hivi, tunashukuru Mungu. Lakini sisi ipe ndugu yangu watu mtaka kumuona. Haumii mkwasa wala ya mzungu. Tunaumia sisi mitaani, sura zetu makazini ndugu yangu hatuna raha. Sisi ndio wenye timu, sisi ndio tunaumia na timu yetu. Sisi ndio wananchi wenyewe. Timu hii inatuumiza ndugu yangu. Mimi nimetoka Makumbusho kuja kuangalia Yanga. Yanga yenyewe leo mafuta yangu inatanguza. Wewe ipi hata mimi ukiniweka Yanga Afrika nacheza. Pasi anapewa pasi, anatoa nje. Wewe unaona wapi ndugu yangu? Wewe mtu anatoka Ivory Coast ana goli 2. Mtu anatoka Ivory Coast ana goli 2, anashinda na Balama Mtanzania ana goli 5 hapa. Anashinda mtu anatoka Ivory Coast ana goli 2 kweli? Hii haki ndugu yangu.
Moringa anaweza sema
Moringa anaweza sema makocha wanashindwa kumwamini. Kwa nini wanashindwa kumwamini Moringa? Moringa anaweza.
Uwezo wake upo kwenye kumiliki mpira.
Kwa nini wanashindwa kumwamini ndugu yangu?
Basi
Huyo atuachie timu yetu sisi ndugu yangu ndio tunaumia. Sisi tunaumia ndugu yangu. Wewe ni mchezaji kudrible mpira hawezi. Yaani wewe ndio umeona wapi forward anakaa nyuma ya golikipa? Wewe ndio umeona wapi forward anakaa nyuma ya golikipa? Tunamtaka alomsajili huyo Ipe, tumjue kama vile yeye atoke. Atuachie Yanga yetu. Sisi tunaumia ndugu yangu. Sisi mtaani tunaitwa utopolo. Sisi utopolo sisi. Wewe Yanga ya kutoa utopolo. Sisi tunaumia ndugu yangu na Yanga. Hatuna raha mitaani. Kisa wanachukua ubingwa mara tatu mfululizo, si hatuna raha mitaani. Sisi tunaumia. Wapo ndugu yangu, waambieni waamuzi jamani, vyombo vya habari. Vyombo vya habari, waamuzi wetu wanatuyayusha. Tunaumia na timu yetu. Kama umekula hela watuambie. Huyo mtu anapiga buti mbele ya lazimeni.
Peleka huku unarudisha.
Anamwangalia anapeleka huku mpira mara anarudisha huku kibendera. Yaani haeleweki lazimeni sio nafuu. Yaani hawaeleweki. Sisi tunajua hivyo kuja corona labda kidogo watajirekebisha, kumbe madudu yanaendelea ya marefa. Sisi tunaumia ndugu yangu.
Mara baada ya matokeo yasiyoridhisha kwa upande wa Young Africans, mchezo uliochezwa dhidi yao na Azam, ambako Young Africans ndio walikuwa wenyeji wa mchezo huo katika dimba la Taifa hapa Dar es Salaam, ni imalizika kwa 0-0, yani sare pacha ya kutokufungana ambayo ilipatikana kutokana na timu zote mbili zilionekana kupambana kwa kasi ya hali ya juu katika matokeo ambayo waliweza kuyapata, lakini binafsi ni kwamba zilihitaji kupata matokeo tofauti na hayo, licha ya kwamba hilo halikuwezekana katika uwanja wa Taifa ambako timu zote mbili zilikuwa na kazi ya ziada kuweza kuona namna gani ya kuweza kupata matokeo hayo, kitu ambacho kilishindikana mpaka dakika 90 zinamalizika, nilivyokuambia ni 0-0. Lakini mchezo huo pia unaonekana kuwa na kasoro kadhaa kutoka kwa waamuzi, kitu ambacho pia kimesababisha malalamiko kadhaa hata kwa mashabiki na kulalamikia uongozi kwa baadhi pia ya wachezaji. Ilikuwa ni mechi nzuri tamu ya wazi iliyoharibiwa pia na waamuzi washika vibendera pia ambao walificha mabao mawili ya Azam na Eli Sasi akaficha penalti mbili za wazi, Young Africans moja na Azam moja. Kama ulitazama mchezo utakuwa unaungana nami kuweza kufahamu hichi ambacho kilichukua nafasi. Lakini pia asante Luke Mel, asante Sioba. Tactic walikuwa na plani nzuri sana ya kuweza kuangalia kudhamini viingilio vya mashabiki. Kama sio makosa ya waamuzi, mechi basi ilikuwa inastahili kumalizika kwa mabao mengi zaidi kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo mchezo ulikuwa. Metacha Mnata, goalkeeper upande wa Young Africans, alikuwa na performance nzuri sana katika kiwango chake bora, anafanya save bora zilizoweka Yanga salama kipindi cha kwanza. Mudathir Yahya, captain Simple, alikuwa anastahili kuwa man of the match. Ni super box to box midfielder. Ubora wa Metacha ndio umeinyima tu ama ulimnyima assist nzuri kwenye mechi nzuri pia ambayo aliweza kupambana nayo. Lakini Abdul Karim Khairi Sebo, well done, alikuwa na makosa machache kwenye building up, lakini alikuwa bora sana kwenye kukaba, hasa mipira ya juu ilikuwa ikifika kwenye box la Azam, mara zote alikuwa akihakikisha kwamba imekaa kwenye mihimili yake. Lakini Idi Kipagwile, kile si kiwango anachostahili kuwa nacho.
Mchezaji wa Azam Football Club anayepewa nafasi kwenye kikosi cha kwanza papara kukosa concentration na uchoyo uliopitiliza pia ambao ulisababisha pia kuweza kunyima matokeo Azam. Molinga kama Yikpe tu, Yikpe kama Molinga, tofauti ni staili ya nywele inawezekana kichwani. Bado Morrison mwenye majeraha alikuwa na impact ya mchezo kuliko wao ambao walianza katika mchezo huo. Ikumbukwe Morrison aliingia baadaye na kuweza kuchukua nafasi licha ya kwamba hayuko timamu sana, lakini aliweza kuonyesha kiwango cha juu kuliko wao walikuwa wameanza kwa muda wote katika mchezo huo. Na Never Tigere kama Niyonzima walishambulia kwa ubora sana space katikati ya kiwanja. Bad luck, hakuna aliyekuwa na pasi nzuri, maamuzi mazuri mbele ya lango. Saidi Makapu, mechi ya pili kubwa anaicheza kwa ukubwa zaidi, ikiwa ni mechi kubwa. Ujumbe anautuma kwa wale waliokuwa na mashaka na kipaji chake, lakini pia wale ambao walisema kwamba endapo akikosekana mtu fulani katika eneo hilo basi huenda ukawa na udhaifu. Kumbuka Lamine Moro alikula umeme kunako mchezo dhidi ya JKT Tanzania na hivyo ataendelea kukosekana, lakini pia kukosekana kwa mchezaji namzungumzia kapteni msaidizi ambaye alikosekana katika mchezo dhidi ya Azam, na hii inasababishwa kutokana na kadi tatu za njano alizozipata ikiunganisha baadhi ya kadi alizopata mfululizo za njano. Lakini kwa upande mwingine Chilunda ni master wa kujitengenezea nafasi. Bahati mbaya tu hana utulivu wa kuzitumia hizo nafasi. Anahitaji sana improvement hasa katika mechi ambazo timu inatengeneza nafasi chache, kwa sababu ukiangalia jinsi ambavyo alikuwa anacheza Shabani Idi Chilunda, utaona kwa kiasi gani kulikuwa kunahitajika concentration ya kiasi kikubwa, lakini pia kulikuwa kunahitajika uwezo mkubwa wa kufikiri na kuchanganua mambo kwa namna na jinsi ambavyo hali ilikuwa. Ni mchezo mzuri, ni mchezo ambao ulikuwa na tension kubwa, ni mchezo ambao ulihitaji matokeo kwa timu zote mbili, licha ya kwamba walichokipata ndicho ambacho walijiandaa kukipata, kwani kikubwa hasa ambacho kimechukua nafasi ni kwamba tunazungumza kuhusiana na hali halisi ya kile kinachoendelea, ambacho nazungumzia kuhusiana na matokeo ambayo ameweza kuyapata, kwa kwamba Young Africans wanaendelea kusalia katika nafasi ya tatu kwa alama 56. Nafasi ya pili ni Azam ambao wana alama 58 wakitofautiana alama mbili dhidi yao na timu ya Young Africans. Lakini wanaongoza pale juu ni Simba Sports Club wenye alama 75 na wamesafiri sasa kuelekea mkoani Mbeya kwenda kupiga katika mechi mbili ambako watakuwa na mchezo dhidi ya Tanzania Prison, lakini pia Mbeya City. Wataanza na mchezo wa Mbeya City tarehe 24, baada ya hapo utafuata mchezo wa Tanzania Prison na mara baada ya hapo watarejea katika majukumu mengine ya kawaida kuweza kuendelea na kukamilisha ligi. Lakini pia watakuwa na mchezo wa kombe la FA dhidi yao na Azam ambao wanapangwa nao katika hatua ya robo fainali. Baadhi ya mashabiki waliojitokeza kunako uwanja wa Taifa mara baada ya kumalizika kwa mchezo huo wakapaza sauti zao kuonesha jinsi ambavyo hawakukubaliana na kile kilichotokea ama matokeo ambayo wameweza kuyapata, lakini kubwa zaidi wakimtaja mchezaji ambao hawamuhitaji. Young Africans kikosi kilichoanza ilikuwa ni Metacha Mnata golini, Deus Kaseke, Jafari Muhammad, Juma Makapu, Kevin Patrick Undan, Faisali Salim Toto, Balama Mapinduzi, Haruna Kizima na Fadhili Niyonzima, David Molinga, Dritra Nchimbi Duma na Patrick Sibomana. Lakini walianzia bench alikuwa ni Shikalo, Faruk Pogo, Difrey Boxer, Ali Mtoni Sonso, Makame Morrison, Bernard BM 33, Mrisho Halfan Ngasa pamoja na Yikpe Jimain. Huyu ndo alikuwa anatajwa na mashabiki. Msikie sikia hapa mashabiki wanachokihimiza. Hawamtaki nani mashabiki wa Young Africans?
Tunaumia, tunaumia. Halali.
Bwana, matokeo mnapokeaje?
Matokeo tumeyapokea kwa vizuri, tunashukuru tumepata pointi moja. Japo mimi ombi langu kubwa leo nazungumza na vyombo vya habari, ombi langu kubwa namhitaji aliyemsajili Molinga ajitokeze, na mtaji aliyemsajili Ipe ajitokeze. Ipe tulipewa sifa zake, ni mchezaji mzuri sana. Tulipewa sifa zake, ni mchezaji mzuri akiwa Gor Mahia ya Kenya. Kwa nini kaja katika ligi ya Tanzania mchezaji ana goli mbili? Nataka aliyemsajili Ipe nimuone, nimwambie kabisa sisi tunateseka, tunatukana mitaani. Amuumii nyinyi, aumii Dr. Msola, Haumii Mwakalebela, tunaumia sisi. Sisi ndio tunaumia. Tabu tunaipata mitaani, lakini mngejua wala msingetufanyia hivi. Tunaambiwa Yanga mpya. Yanga mpya ndio hii ipe. Ipe ndio Yanga mpya. Tunaumia sisi ujue. Tunaumia. Ipe ndio Yanga mpya. Nikikuuliza hivi ana goli ngapi utaniambia ana goli ngapi? Ndio mchezaji huyo, forward, inter forward, professional wa kimataifa. Mchezaji kavuka kutoka huko kwao huko. Hivyo Coast mpaka hapa nchini ana goli 2. Leo anashindwa na mchezaji wetu Balama Mapinduzi.
Kwa siku sasa nataka kusikia kutoka kwako mapendekezo labda baada ya msimu kumalizika nani atoke na kwa sababu gani?
Wa kwanza kabisa huyo Ipe simtaki. Wa kwanza kabisa, wa kwanza narudia tena. Ipe hatumtaki. Sema Ipe hatumtaki. Ipe. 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 Tumeumia, tumeumia. Nakurudisha kumbukumbu kidogo. Mechi ya kule Madui, mechi ya Madui Kambarage. Yule hata mwanangu anafunga goli ile. Mpira unapigwa hivi unapeleka hivi. Forward gani mnaona huko? Wewe kosi ndio tunavyocheza hivi. Bwana dhalilisha vikosi huyu Ipe. Sasa hatumtaki Ipe. Yanga wote hatumtaki nani? Hatumtaki nani?
Mambo vipi? Poa ndugu yangu,
Matokeo umepokeaje? Kinyonge sana bro.
Ndio mpira nitafanya nini? Matokeo tumesuluhu, lakini sisi kama kawaida Ipe ndio wa kwanza kuondoka. Hatumtaki hata kumuona. Kama nauli ana masala mnasemaje? Kama nauli ana yule ndio wa kwanza ndugu yangu kuondoka, anatuumiza. Sisi mtaani tunaitwa utopolo. Sisi wa kutoa utopolo ndugu yangu. Sisi wa kutoa utopolo. Hatuna raha mitaani. Sisi hatuna raha mitaani, lakini wale mabwana tumewaoa tarehe 8. Angalau hatuna raha, lakini tarehe 8 tumewaoa, tunashukuru Mungu. Sasa hizi mtoto wetu ana miaka mingapi?
6.
6. Na mtoto wetu ana miaka 6 sasa hivi, tunashukuru Mungu. Lakini sisi Ipe ndugu yangu hatumtaki hata kumuona. Haumii mkwasa wala ya mzungu. Tunaumia sisi mitaani, sura zetu makazini ndugu yangu hatuna raha. Sisi ndio wenye timu, sisi ndio tunaumia na timu yetu. Sisi ndio wananchi wenyewe. Timu hii inatuumiza ndugu yangu. Mimi nimetoka Makumbusho kuja kuangalia Yanga. Yanga yenyewe leo mafuta yangu inapunguza. Wewe Ipe hata mimi kwenye Yanga Afrika nacheza. Pasi anapewa pasi, anapewa nje. Wewe unaona wapi ndugu yangu? Wewe mtu anatoka Ivory Coast ana goli 2. Mtu anatoka Ivory Coast ana goli 2, anashinda na Balama Mtanzania ana goli 5 hapa. Anashinda mtu anatoka Ivory Coast ana goli 2 kweli? Hii haki ndugu yangu.
Moringa anaweza sema
Moringa anaweza sema makocha wanashindwa kumwamini. Kwani wanashindwa kumwamini Moringa? Moringa anaweza.
Uwezo wake upo kwenye kumiliki mpira.
Kwani wanashindwa kumwamini ndugu yangu? Huyo atuachie timu yetu sisi ndugu yangu ndio tunaumia. Sisi tunaumia ndugu yangu. Wewe ndugu za mchezaji kudribo mpira hawezi. Yaani wewe ndio umeona wapi forward anakaa nyuma ya golikipa? Wewe ndio umeona wapi forward anakaa nyuma ya golikipa? Tunamtaka alomsajili huyo Ipe, tumjue kama mwingine wao atoke, atuachie Yanga yetu. Sisi tunaumia ndugu yangu. Sisi mtaani tunaitwa utopolo. Sisi utopolo sisi. Wewe Yanga ya kutoa utopolo. Sisi tunaumia ndugu yangu na Yanga. Hatuna raha mitaani. Kisa anachukua ubingwa mara tatu mfululizo, sisi hatuna raha mitaani. Sisi tunaumia. Wapo ndugu yangu, waambieni waamuzi jamani, vyombo vya habari. Vyombo vya habari, waamuzi wetu wanatuyayusha. Tunaumia na timu yetu. Kama umekula hela watuambie. Huyo mtu anapiga buti mbele ya Lazimeni.
Peleka huku unarudisha.
Anamwangalia anapeleka huku mpira mara anarudisha huku kibendera. Yaani haeleweki Lazimeni sio nafuu. Yaani hawaeleweki. Sisi tunajua hivyo kuja corona labda kidogo watajirekebisha, kumbe madudu yanaendelea ya marefa. Sisi tunaumia ndugu yangu.